Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mtende TV, tunapenda kukaribisha tena katika siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine tena makini ambayo Mungu ametupatia nafasi ya pekee kukutanika hapa na kuweza kukaa kwa pamoja miguuni pa Yesu. Jina lake lipewe sifa sana.
Amen.
Siku ya leo tumekuwa na mibaraka ya pekee sana. Tumebahatika kutembelewa na wageni wetu wameweza kutufikia katika studio zetu za Mtende TV, na hawa wageni unaenda kuwafahamu muda si mrefu hapa ni wakina nani na wamekuja kufanya nini. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba siku ya leo tutakuwa tuna somo makini sana, tukikuletea muhtasari wa juma zima katika lesoni yako. Kama ulikuwa unafuatilia au unajifunza kupitia lesoni ukiwa majumbani, ukiwa sehemu yoyote ile, siku ya leo tumekuja kukufanyia hitimisho fulani fupi ambayo itakusaidia kukuongezea kitu fulani na kufanya uweze kusonga mbele katika safari yako ya kiroho. Nipenda sasa kukaribisha wageni, karibuni sana.
Asante sana.
Ya, karibuni sana katika studio zetu za Mtende TV. Labda kwa niaba ya watazamaji au wasikilizaji wa Mtende TV, tukianza hapa, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Rajabu Msulwa na tutakuwepo pamoja katika kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia.
Amen, karibu sana.
Nami naitwa Priska John, tutakuwa pamoja.
Kwa majina naitwa Constantino Kanamba, tutakuwa wote pia katika mjadala huu wa lesoni.
Nami pia naitwa Wilson Richard na kukaribisha katika madondozo mafupi ya lesoni ya siku ya leo.
Amen. Hao ndio wageni tulionao siku ya leo, na kabla hatujaanza nikualike uweze kufumba macho tupate kuomba. Asante Yesu kwa nafasi ya pekee ambayo umeweza kutupatia katika maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi, umeendelea kutuongoza, umetupitisha katika changamoto mbalimbali, lakini bado umeendelea kuonekana katika maisha yetu. Na hata sasa tunakuja miguuni pako tukihitaji uongozi wako. Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi, tusaidie tunapoenda kujifunza lesoni, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Mtende TV, tupo katika somo la mwisho wa robo yetu ambayo ilikuwa na title au kichwa cha Zaburi, na somo la leo ni somo la 13 au lililoko linasema umngoje Bwana, umngoje Bwana.
Bwana.
Na fungu la ukalili lilikuwa linajengwa katika kile kitabu cha Zaburi 27 na ule mstari wa 14 linalosema umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, na umngoje Bwana. Katika utangulizi hapa tuweza kuona baadhi ya mambo ambayo kiukweli tunaishi katika dunia yenye changamoto ya kila aina. Kila mmoja wetu amejeruhiwa na mwovu shetani. Kwa namna fulani maisha yamekuwa ni magumu, umekata tamaa. Lakini mwandishi wa lesoni anakuja na tumaini katika wiki hii akikusihi kwamba uweze kumngoja Bwana. Katika dhiki yako, katika changamoto yako, lazima uamini kwamba Yesu atarudi. Yesu anarudi, na anaporudi ndipo utakuwa ni mwisho na kikomo cha shida na dhihaka zote ambazo unazipitia katika ulimwengu huu uliojawa na kiza cha kila aina. Tunaenda kuchambua sasa lesoni yetu, na hiyo ilikuwa ni utangulizi. Kuna mafungu pia ambayo yameweza kuelekezwa hapa, naamini wamekwisha kuyapitia vizuri kabisa. Na katika siku ya Jumapili tuna somo zuri pia ambalo linasema wito wa kungoja. Pende kukaribisha Mr. Msulwa aweze kutuambia sasa katika wito wa kumngoja ni wakina nani hawa wanaitwa kumngoja huyu Bwana?
Okay, asante sana. Katika wito wa kumngoja, huu wito uchimbuko lake linatoka hapo katika Zaburi 27:14 ambayo inasema umngoje Bwana, uwe hodari na upige moyo konde, naam umngoje Bwana.
Amen.
Na mwandishi ameanza kwa kusema kwamba hii hali ya kungoja wakati fulani inaweza ikawa inazalisha msongo sana. Na bila kujalisha wewe ni nani au daraja lako ni lipi maishani au uko sehemu gani, wakati wote viko vitu hakika vinatufanya tusipende hii kitu ya kungoja.
Yeah.
Inaweza ikawa kungoja foleni barabarani, kungoja dukani, wakati fulani hata kungoja majibu kutoka kwa watabibu wetu.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni hali ambayo inaweza ikawa ni inazalisha msongo kwa mwanadamu. Sasa ni vipi katika kumngoja Bwana? Maana mwandishi anasema ni zaidi ya kungoja, yani ni zaidi ya uvumilivu ambao ni shauku kubwa. Katika Zaburi 163 mstari wa kwanza Daudi anafananisha kumngoja Bwana sawasawa na kiu kali, kiu ambayo ni kama kiu ya jangwani au shauku kubwa. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni shauku kubwa. Wakati fulani Biblia inatumia neno ustahimilivu. Ustahimilivu ikimaanisha kwamba kungoja bila kukoma au kungoja bila kukata tamaa. Hivyo hawa watu ambao wanaitwa sasa katika kumngoja Bwana wanapaswa kumngoja Bwana bila kukata tamaa, bila kukosa imani. Ndipo ambapo linakuja fundisho la Waadventista, hawa Wakristo wa Adventista ambao jina la Adventista inamaanisha kwamba ni wanaongojea marejeo ya pili ya Kristo. Hivyo wapo wakiishi duniani lakini wakimngojea Kristo Yesu. Na nitoe ni kama wito mwandishi alitoa kwamba tunaweza tukangojea vitu vingi duniani tukaweza kuvipata, lakini mwisho wa siku vikawa ni bure maishani mwetu.
Sawa sawa.
Kipo kitu cha thamani ambapo Yesu Kristo tunayemngoja hakika atakapokuja ataleta tumaini jipya maishani mwetu.
Amen.
Amen.
Na tutaweza kulisi katika ule ufalme wa milele.
Amen.
Amen.
Labda sasa kabla hatujahama katika siku hiyo, huu wito wa kungoja upo kwa ajili ya akina nani? Labda kuna watu special tu au inakuwaje?
Okay, hapa wito wa kungoja unatolewa katika mataifa yote ulimwenguni.
Amen.
Kwa kila rangi, haijalishi ni mweupe au mweusi, kwa kila jamaa, haimaanishi lugha, na katika kila status, hapa sio walioolewa wala walio single. Kwa hiyo utagundua kwamba Yesu ni zaidi anatuita sote tuweze kumngoja, na ipo siku tutapata furaha ya milele.
Hakika nimebarikiwa sana na uwasilishaji wako katika siku hiyo ya Jumapili iliyokuwa inasema wito wa kungoja.
Amen.
Mimi na wewe tuna wito wa kuendelea kumngoja Mungu, naye atakuja kama alivyoahidi. Lakini siku ya Jumatatu pia kuna somo jingine ambalo linaendelea kutupa matumaini. Na somo linasema amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Wakati fulani nilipokuwa ninasoma hichi kichwa cha habari nilikuwa napata maswali mengi sana. Lakini naamini nilipoendelea kujifunza nikaja nikatambua kwamba nini mwandishi anamaanisha. Nimkaribishe Da Priska atuambie ni kwa namna gani sasa unaweza kupata amani na tayari umekwisha kuachishwa kunyonya.
Asante. Katika somo la Jumatatu ambalo nasema amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Hili somo limejihusisha sana na somo hili la juu ambalo limekwisha kuelezewa kwamba wito wa kungoja. Katika kungoja ndipo tunapata amani ya tumaini, kuachishwa katika mambo yote ambayo yanatukatisha tamaa. Katika mambo gani ambapo mwandishi anatuonya sisi kuachana nayo? Katika kuwakwa na tamaa zozote zile za kidunia, kwa sababu tunaambiwa kwamba watu wa Mungu wanaishi katika ulimwengu unaowatesa. Anasema waaminifu, ulimwengu uliojaa majaribu na taabu, karibu yani kila mtu anapitia hivyo vitu vyote. Lakini kitu ambacho anatuinsist sisi au anatuambia kwamba tuzidi kuwa na tumaini, kumtegemea Mungu, kwa sababu anatuachisha katika mambo yote yaliyo mabaya na kutukumbatia, kutufunza upendo na tumaini katika maisha yetu. Lakini pia ametuonyesha katika Yohana 4:34 ndipo ametuambia kwamba kupitia kuachisha katika tamaa na majivuno yasiyo na maana, Mungu anatuanzishia lishe ya chakula kigumu ambacho ni kuyatenda mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi ni kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu, kuachana na mambo yote ambayo yanatufanya sisi kukata tamaa, kushindwa kusonga nini mbele. Lakini nitanukuu katika kitabu cha Waebrania 5, nitasoma tu kuanzia ile fungu la 12 hadi 14. Mwandishi ameliweka, anasema, kwa maana imewapasa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa wamezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo kikubwa katika somo hili anatutaka sisi tupambanue mema na nini na mabaya.
Na mabaya.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho nataka tujikite zaidi au tujifunze zaidi ili kuweza kuyashinda hayo yote.
Amen.
Asante sana da Priska kwa mchango wako mzuri. Nafsi imepata kitu. Nadhani pia hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mtende TV pia umeweza kupata kitu. Mungu anatuachisha katika mambo yale mabaya. Na natamani muda wote tuendelee kujifunza mapenzi ya Mungu. Tuendelee kula chakula kigumu, chakula kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne, Mr. Kanamba, somo linasema kuleta miganda.
Naam. Ndio.
Sasa kuna mtu anauliza hii miganda vipi tena? Hebu unaweza kutupa angalau nini umeweza kujifunza katika siku hiyo ya Jumanne?
Naam, asante mpenzi mtangazaji kwa somo hili. Kwa kweli kipindi hiki ni kizuri sana.
Amen.
Na naamini pia hata wale ambao wanatusikiliza huko kutoka pande mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania wanazidi kubarikiwa.
Na. Amen, amen.
Katika mada hii ndogo ya kuleta miganda, mwandishi anajaribu kutujengea lugha ya picha. Hususani kwa mkulima. Kama alivyosema Bwana Msuro hapa ya kwamba swala la kungoja linahitaji uvumilivu.
Yeah.
Si jambo rahisi. Unajua, unaweza ukapata tumaini pale ambapo unangoja kitu fulani, unajua kabisa kwamba nikishakipata kile basi shida yangu itakuwa imeisha. Bila shaka utaendelea kujenga nini? Tumaini. Vivyo hivyo hata kwa mkulima pia.
Sasa.
Anapanda mbegu zake, lakini atapitia vipindi mbalimbali. Atahitaji kupiga palizi, atasubiria pia wakati mwingine mvua zinakuta zinasumbua. Mvua atasubiria ili mvua inyeshe ili mazao yaweze kukomaa ili apate nini? Mavuno.
Mavuno. Yes.
Kwa hiyo hamu yake ya kuendelea kusubiri lile tumaini ni kwa sababu anajua thamani ya yale mazao yake. Somo hili limejengwa hasa katika kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5 na 6. Naomba tu nisome hapa kwa faida ya msikilizaji.
Naam.
Anasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Haleluya Bwana.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Kwa hiyo tunapozungumzia kuleta miganda, tunazungumzia mavuno. Ya kwamba licha ya kwamba umepanda kwa huzuni huku, umepitia vipindi hapa katikati ambavyo vikufanya uendelee kusubiri, kusubiri na kusubiri, lakini mwisho wa siku unapopata mavuno unasahau haya yote uliyopitia huko.
Amina.
Vivyo hivyo kwa msafiri ambaye anasafiri kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kusoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 7 na 8 anasema hivi: kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Kwa hiyo napenda kukutia moyo mpendwa msikilizaji kwamba wakati mwingine unapitia mambo magumu sana maishani, lakini Biblia inatuambia kwamba tuendelee kuvumilia, tuendelee kujiosha kila wakati, hata Bwana atakapokuja tutasahau haya yote.
Amen.
Kuna watu ambao wameingia ndani ya imani yetu ya Kiadventista wakiwa katika mazingira magumu. Wengine ni vijana wamekataliwa huko nyumbani. Hiyo ni dhiki yao wanayopitia. Lakini watakapovumilia, siku moja watasahau haya yote.
Amen.
Na Bwana akubariki sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen. Kushukuru sana Mr. Kanamba kwa mrejesho mzuri sana katika siku ya Jumanne. Binafsi kuna vitu ambavyo vimenijenga moyo. Na naamini hata wewe msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Mtende TV, pia na wewe kuna kitu ambacho kimekutia moyo kwamba haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani, ila Mungu yuko tayari kukupa furaha. Wakati utakapofika wa Mungu, hakuna mtu yote atakayeweza kupinga. Jipe moyo. Kuna jambo gani kubwa ambalo unaweza kusababisha ushindwe kumtumikia Mungu kwa furaha? Hakuna. Tunakushukuru sana. Ilikuwa siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano kaja tena na kichwa cha somo kingine kinachosema kumgoja katika raha ya Bwana ya Sabato. Hapa tayari anataja neno Sabato ndani yake. Mr. Wilson, tuambie sasa ni kwa namna gani tunaweza tukamgoja Bwana lakini tukiwa kwenye raha ya Sabato.
Naam. Nashukuru sana mpenzi mtangazaji kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kutoa dondozo ndogo katika somo la Jumatano. Somo ambalo linasema kungoja Bwana katika raha ya Bwana ya Sabato. Somo hili hakika limejengwa katika Zaburi 92 Ambayo Zaburi 92 inasema, Zaburi 92 mstari wa kwanza mpaka inasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kulimbia jina la Bwana.
Ndio.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kulimbia jina lako, ee uliye juu. Mstari wa pili, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Tunaona mwandishi wa somo hili anapoitaja Sabato pale, raha ya Bwana ya siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Je, anapoitaja tu Sabato, kwa nini kwanza aitaje Sabato? Aitaje Sabato kwa sababu Bwana katika siku zote zile alizozifanya, alipofanya kazi zake zote, siku ya kwanza akaumba, tunaona siku ya kwanza akaumba hichi, siku ya pili akaumba hichi, lakini ilipofika siku ya saba, siku akadeclare kwamba siku ya saba ndio mimi ambaye nimefanyia, nimevifanya vyote.
Saba.
Baada ya kuvifanya vyote, kwa hiyo itakuwa ni ukumbusho kwamba kila itakapofika Sabato mnikumbuke nani? Mimi ambaye nani? Ni muumbaji.
Ni Mungu wenu.
Licha kumkumbuka Bwana aliye muumbaji, lakini pia yeye Bwana ni nani? Ni mkombozi wetu. Tukiona pale aya ya pili ameweza kuelezea kwamba licha tu ya kwamba yeye ni Bwana aliyefanya vyote, tuweze kumkumbuka, lakini pia yeye ndiye aliyetukomboa. Aishi tu kuwa yeye alifanya vyote, lakini yeye pia alifanyaje? Alitukomboa. Tukienda katika ile aya ya tatu pia kuna msamiati mpya umejitokeza pale, mafuta mabichi, ambapo kwa neno la Kiebrania anaelezea, anasema ni balayo. Balayo ni neno ambalo tukilichambua zaidi kwa lugha ya Kiebrania anasema ilikuwa ni kama watu wanapowekwa wakfu wanapakwa mafuta mabichi. Yeye mafuta mabichi ni kuwekwa wakfu kwa wafalme au kwa makuhani. Kwa hiyo sisi tukidumu kuwa waaminifu hapa ulimwenguni, tukidumu kuitunza Sabato, tukidumu kuyafanya mapenzi ya Mungu, tutapakwa mafuta mabichi kama ilivyoelekezwa hapa Balali, si ndio?
Amina.
Pia tukienda katika hii somo tulijeishia katika Zaburi, pia limefika katika Kutoka 29 mstari wa pili, pia Mambo ya Walawi 2:4 na 5, pia Ezekia 20 mstari wa 20. Mbali na hayo yote, pia tunapata sasa tumaini. Tukidumu katika ila ya Sabato itakuwaje? Tukidumu katika ila ya Sabato, Bwana anatupa ahadi nyingi. Anasema mtakaozishika Sabato zangu nitawakaribisha pia mje huku mfanye mbinguni mzishike hizi Sabato.
Yeah.
Kwa hiyo kuna raha nyingine nyingi hapa ulimwenguni tunazifanya, lakini hizo raha hatutaweza kufanya mbinguni.
Ni za kitambo.
Lakini raha ambayo itadumu mpaka milele ni raha ya kutunza siku ya Sabato.
Haleluya, haleluya.
Amina. Ningependa kuishia hapo.
Naam, nadhani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Mtende TV, kuna kitu ambacho unaweza kukipata. Kwa hiyo hii Sabato Bwana hata mbinguni itakuwepo. Haiishii tu duniani. Kwa nini hii raha tutaipata duniani, lakini pia hata mbinguni tutaipata hii raha. Tuendelee kumtukuza Mungu katika siku yake ya Sabato. Na hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi huwa ina somo linalosema asubuhi huwa ni furaha. Asubuhi huwa ni furaha. Wakati fulani unapoamka asubuhi, mwangaza wake na nuru inakuwa inaonyesha tumaini fulani. Sasa ni Samsuru, kwa nini mwandishi anakuja na kichwa cha somo kizuri namna hii katika siku hii?
Siku ya Alhamisi inayosema asubuhi huwa furaha, na fundisho hili linajikita sana hapo katika Zaburi 5 mstari wa 3, ambapo Zaburi anatukumbusha kwamba inapofika asubuhi kikawaida ni wakati ambapo ni wakati wa ukombozi, na ni wakati ambapo inautukuza ule ukuu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Kwa maana tunaona juu sasa jua linachomoza na ndipo ambapo ukomo wa kiza cha usiku unafika. Na mwandishi anaenda mbali zaidi, nasema Yesu Kristo ndiye atakayekuja kuwa mwangaza ambapo utatoa ukomo wa hichi kiza cha mauti. Wako ndugu zetu ambapo wamepata huzuni kwa kupoteza ndugu jamaa na marafiki kwa kifo, lakini katika ule mji mpya Yerusalemu hakutokuwa tena na kufiwa. Kwa hiyo ni kikomo cha kilio, kikomo cha shida za duniani.
Shida.
Na mwandishi ameonyesha pale kwamba hata Yesu alipokuwa amefariki, wanafunzi wake walishikwa na huzuni, lakini alipokuja kufufuka ikaonesha tena furaha, wakafurahi.
Amen.
Kwa hiyo Hizi shida tunazozipitia zitakuwa ni za kitambo tu. Haijalishi ni kiza kiasi gani kitakuwa katika maisha yako, lakini ile asubuhi njema inakuja.
Asante sana Mr. Wilson, una kitu cha kuongezea hapo siku ya Alhamisi?
Naam, kuna kitu kidogo cha kuongezea hapo. Asubuhi huwa furaha. Asubuhi huwa furaha. Nimejaribu kwanza kufikiria kuhusu kabla haijafika asubuhi, kuna wakati nyuma ya asubuhi.
Yeah.
Sasa huo wakati nyuma ya asubuhi ni wakati ambao huwa ni mgumu sana, na wakati mwingine hata huwa tutambui, kama tuko tumelala hatutambui hata kuwa kwamba hatujitambui katika hali ya ubinadamu tu ya kawaida, hatujitambui. Manake inasemekana tu katika kama hali ya kifo fulani. Sasa tutakapopata asubuhi fulani, yani asubuhi ni kama tumaini ambalo asubuhi wa furaha. Tukiwa na maana yani muktadha wa asubuhi, asubuhi ni tumaini. Ni tumaini. Ni tumaini ambalo watu wa Mungu watalipata. Tukiambatana na hilo, tukionyesha kwamba udhahiri kwamba asubuhi huwa furaha. Tukisoma Marko 16 mstari wa kwanza mpaka wa 8, anasema nini kilitokea asubuhi ilipozungumziwa hapa na kwa nini hilo ni muhimu sana kwetu? Inakumbuka hiyo, ukisoma hiyo Marko 1 mpaka mstari wa 16 1 mpaka mstari wa 8, inaelezea ni usiku ambao, yani kulikuwa kuna usiku ambao ulikuwa ni usiku wa shida sana kwa wakati huo. Lakini baadaye ilipofika tu asubuhi, watu waliona kuwa ni pambazuko na waliona mwanga, na pia walipata nini? Walipata imani na wakamshukuru Mungu. Kwa hiyo asubuhi ni asubuhi yenye tumaini. Sisi kama watu wa Mungu tudumu kuwa uaminifu, tukingoja hiyo asubuhi yenye tumaini.
Asante sana Mr. Kalamba hapo katika asubuhi hapo.
Naam.
Naam.
Ya, kwa kweli somo hili pia limenibariki sana.
Amen.
Asubuhi huwa furaha. Mwandishi anajaribu kutupatia anatukumbusha kisa cha kina Mariamu Magdalene wakati ule ambapo Yesu amelazwa kaburini akiwa akisubiria ufufuko wake. Tunaona kwamba waliamka ile siku ya Jumapili alfajiri kabisa na mapema kwenda kuitazama nini? Kaburi la Kristo. Lakini Biblia inaeleza kwamba alikuwa na lengo la kwenda kumpaka nini? Mafuta. Hii asubuhi ilikuwa ni ajabu sana. Walichokishuhudia ni kwamba pale mlangoni kwenye ile kaburi ilikuwepo na jiwe kubwa ambalo lilikuwa limefunikwa hapo kabla. Lakini tumeona inaonekana kwamba lile jiwe limefanya nini? Limeondolewa. Kumbe inatupatia kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Ilikuwa ni tumaini kwao kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Hii ndio furaha ambayo waliipata hawa akina mama baada ya kuona mkombozi wao amefanya nini? Amefufuka. Sasa katika muktadha wa kawaida, mwandishi ambacho anajaribu kutupatia hapa ya kwamba asubuhi wa furaha, anajaribu kutuonesha kwamba katika mambo yote ambayo yanatokea katika ulimwengu huu, dhiki zote, taabu na shida zote za kila namna, hiyo inaonekana kwamba ni giza kwa watu wa Mungu.
Sasa.
Lakini ipo asubuhi ambayo inakuja ambapo watasahau mambo yote haya yanayotokea katika ulimwengu huu wa sasa.
Amen.
Kuna wakati watu tunapoteza wapendwa wetu katika ulimwengu huu. Kuna watu wanapitia maumivu mbalimbali ya magonjwa, wengine wanatukanwa kwa sababu ya imani yao. Lakini ipo asubuhi njema ambayo inakuja, ambayo inaenda kuwafuta machozi yao. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3 hadi wa 5, lakini nikukumbushe tu katika ile fungu la 4 anasema kwamba naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala maumivu wala maombolezo hayatakuwapo tena.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu atafuta haya mambo ya kwanza katika ulimwengu ambao tunapitia kwa sasa. Maumivu na taabu zote tutazisahau katika ile asubuhi ambayo Mungu anakuja duniani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina sana. Hakika limekuwa ni somo lenye baraka na lenye kutia moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Naamini kila mmoja amewahi kupitia magumu kwa namna fulani. Lakini ukitambua kwamba asubuhi huwa ni furaha, lazima nawe uoneshe nyuso ya tabasamu kwamba furaha ipo. Hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Sasa siku ya Ijumaa mwandishi anatuhitimishia somo letu. Somo lilikuwa ni zuri sana, lakini anahitimisha pia kwa kukazia kile kitu ambacho wachangiaji na wazungumzaji wameweza kuchangia pia. Anasema kwamba Anaanza katika kitabu cha Zaburi 37 fungu la 7, anasema Zaburi zinatoa maombi ya bidii ya kumngoja Bwana. Ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje kwa saburi.
Amen.
Hilo tunaambiwa nalo inabidi tulizingatie. Anasema kungoja kunapotupata kama jambo lenye usumbufu, kutokuwa na uhakika na upweke, tunapaswa kuwakumbuka wanafunzi siku ya kupaa kwa Yesu mbinguni. Yesu alichukuliwa kwenda mbinguni mbele ya macho yao, wakiwa wameachwa wangoje kurudi kwake katika siku fulani isiyojulikana wakati ujao. Nani amewahi kutamani sana kupokea baraka za Mungu sasa kuliko wanafunzi katika siku hiyo? Hakika walitamani sana. Bwana, tuchukue pamoja nawe sasa. Hata hivyo, waliagizwa kuingoja ahadi ya Baba na kurudi kwa Yesu. Ikiwa tunafikiri kwamba wanafunzi walikufa moyo na kukata tamaa, tutashangazwa. Walirudi Yerusalemu na kufanya vile Yesu alivyowaambia. Walingojea kipawa cha Roho Mtakatifu na kisha kuihubiri Injili kwa ulimwengu kwa nguvu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa anatuonyesha ni kwa namna gani ambavyo hata wanafunzi wa Yesu walipatwa na upweke walipokuwa wanaisubiri, wanamngoja Yesu. Lakini kitu kingine ambacho katika haya mwisho mwandishi anamalizia, anasema kwamba hii amri ya kungoja haitawezekana tu kwa nguvu zetu, au ikiwa hatutatenda kazi yake, ikiwa Roho wa Mungu hatatenda kazi kwetu. Inabidi tumwalike Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anaweza kutusaidia na kufanya sisi kutupa ule ujasiri wa kuendelea kuingoja ahadi ya Mungu. Hapa anasema basi ikiwa Kristo anakaa ndani ya mioyo yetu, atatenda kazi ndani yetu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Hii inapatikana katika kitabu cha Wafilipi 2 fungu la 13. Sasa anahitimisha kwa kusema tunapoendelea kumngoja Bwana tutapata amani na kutosheka katika Zaburi. Maombi na nyimbo zetu ni pale moyo wa Mungu na mioyo yetu itakapokutana kila siku.
Amen.
Nadhani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mtende TV, kuna vitu ambavyo umeweza kuvipata katika juma hili. Tunapokuwa katika mwisho kabisa ya lesoni yetu na robo yetu kwa ujumla, ni jambo gani na tunatamani kumwambia msikilizaji wa Mtende TV ambaye amekuwa muda wote akiwa namba moja kusikiliza masomo ambayo yanaendelea katika television yetu hii ya Mtende TV? Karibu.
Asante sana. Program hizi za kujifunza neno la Mungu limekuwa ni mbaraka sana. Imekuwa ni mbaraka sana kwa watu. Kwa hiyo nabarikiwa sana na vipindi hivi, na kama inavyotufundisha lesoni yetu, tumngoje Bwana kwa subira. Tuwe watu wenye hodari, watu wa hodari, na tupige moyo konde. Hivyo nafurahia sana kukaa pamoja na ndugu zangu ambapo tuko pamoja tukimngojea Kristo. Hakika siku moja atatufuta machozi.
Amina sana. Naam, da Priska, karibu. Neno moja kwa wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa media yetu ipendwa kabisa.
Tuzidi kuwa wavumilivu zaidi.
Amina.
Ya, mimi pia naweza kusema hapa ya kwamba kwa ujumla lesoni yetu ya juma hili inajaribu kutoa tumaini kwa watu wa Mungu ya kwamba ipo asubuhi ambayo inakuja.
Amen.
Licha ya magumu ambayo tunapitia hapa, lakini inatoa tumaini ya kwamba siku moja tutayasahau haya yote. Kwa hiyo kinachohitajika kwetu ya kwamba tuendelee kuwa waaminifu kwa kuishika maagizo ya Mungu ambayo atupatia ili tuweze kuirithi ile nchi ambayo ametuandalia.
Amen. Naam. Mimi pia napenda kukutia moyo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Tudumu kumngoja Mungu katika raha ya Bwana, raha ya Sabato. Maana ndicho kitu ambacho Bwana ametuachia hapa duniani na kututakasa. Amen.
Amen. Naam, tupende kukupongeza wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi toka mianzo hadi mwisho wa kipindi hichi pendwa kabisa. Kwa siku ya leo tulikuwa tunakuletea muhtasari mfupi wa lesoni yetu kwa wiki nzima. Naamini kama ulikuwa unatusikiliza kwa makini, kuna kitu ambacho umekipata na kutusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tukaribishe tena muda na wakati kama huu, wakati mwingine tutakapokuletea program kama hizi. Sasa wewe ambao hujasubscribe, unasubiri nini? Vitu vizuri kama hivi vinakupita. Hebu kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare na kucomment kama hautajali, na Bwana atakubariki sana.
Amen.
Basi nipende kuwashukuru tena na tena.
Waongozaji na wageni wangu ambao mlikuwa nami katika kipindi hiki pendwa kabisa. Bwana awabariki sana.
Amina.
Na hapo ndipo tumefikia mwisho. Niwaalike tena tufumbe macho wakati dada Priska anatutia kuomba.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kupitia mahali pa siri. Umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunakuomba Mungu endelea kutuongoza na kututumia zaidi. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina.